Wakoloni wa Uingereza walipofika nchini, waliweka sehemu hii ya Afrika chini ya himaya yao. Mambo mengi yalifanywa kuambatana na mwongozo wa Malkia wa Uingereza. Na kila Mkenya wakiwemo wanafunzi wa shule walitakiwa kuimba wimbo wa taifa wa Uingereza. Wimbo wa kumwombea dua Malkia. Kwa miaka mingi Wakenya walikuwa wakitamani sana kuwa na wimbo wao wa taifa. Na tarehe 12 Disemba mwaka 1963, Wakenya walifurika katika uwanja wa Uhuru Garden katika barabara ya Lang'ata kwa sherehe za uhuru wa nchi. Sherehe ambazo bendera ya Kenya ilikuwa inapandishwa rasmi ikiongozwa na wimbo wa taifa la Kenya, wimbo ambao una historia kubwa kwa taifa hili.
The Union Jack would no longer decide the fate and destiny of their country.
Mnamo Mei mwaka 1963, mikakati ya kuutokomeza wimbo wa mkoloni ilianza pale tume maalum iliyoongozwa na Graham Hislop kwa ushirikiano wa George Senogazake, Thomas Kalume, Peter Kibukosya na Washington Omondi ilipobuniwa kwa minajili ya kutayarisha wimbo wa taifa la Kenya.
So it was now necessary to get the nationalanthem. And the cabinet got together and said, now we want the nationalanthem. What process are we going to use?
Kulingana na Washington Omondi ambaye ni mwanachama pekee wa tume hiyo aliye hai kufikia sasa, mchakato wa kuunda wimbo wa taifa ulikuwa wa kwanza kabisa barani Afrika. Ili kupata wimbo wa taifa wenye mvuto, ilibidi Graham na wenzake wazunguke maeneo tofauti nchini kutafuta lahani, yaani tuni muafaka ya wimbo wa taifa. Safari yao iliwafikisha katika kijiji hiki kiitwacho Makere ya Gwano katika jimbo la Tana River. Ni kijiji ambacho jamii ya Wapokomo wanaishi. Na walipofika hapa walikutana na mzee huyu, Mzee Moroa Galana, ambaye kwa sasa na umri wa miaka 94. Mzee Galana alikuwa mwalimu wa shule ya msingi katika jimbo hili wakati huo, na kutokana na umahiri wake wa kuwafunza wanafunzi wake nyimbo mbalimbali.
Mimi wakati huo niko mahali panapoitwa Masalani, Mikinduni, karibu na Hola. Akaambiwa DEO, tunataka wana music hapa. Tukachaguliwa, karibu wote wamekufa sasa, nimebaki peke yangu. Ikiwa amebaki sijui ni nani. Umri wangu nilikuwa ni mkubwa kuliko wale walimu tuliokuwa sote pamoja. Akaniambia, wewe wakumbuka nyimbo nyingi za watoto na wazee, kwa hiyo upande wako nataka unichagulie nyimbo za kuburudisha watoto, mama zao wakiwako hawako, wewe ukiwako, hizo nyimbo unaweza kuwaimbia na watoto wakaburudika. Na nikawa nazijua nyingi.
Kulingana na Mzee Galana, tangu siku hiyo alipompa Graham wimbo huo, hakujua ungetumika wapi na hakuwahi kumwona tena Graham kumuuliza.
Alichukua ile sauti wakaenda zao. Sikujua kwamba anachukulia nini mimi mwenyewe, kwamba kuna kitu gani ndani, isipokuwa wao walijuana.
Ziara ilipomalizika, lahani tatu zilikuwa zimechaguliwa.
President Kenyatta at that time said, well, we have to think about these tunes. But in the meantime, I'm not very happy about the text which you have presented to us. You are talking about one of the verses was talking about let's get rid of umasikini, njaa na giza, or poverty, hunger and ignorance. And Mzee Kenyatta said, well, these are political slogans. These are things which we are going to get rid of within the first year of independence. So we want something which our children will be singing comfortably much later on when we have gotten rid of these things. The other thing was that members of the cabinet had wanted the word Harambee, which had become a very important word at the time, in the national anthem. So we said that the word Harambee had already appeared in the coat of arms. So it would be an unnecessary duplication to have it in the coat of arms, rather in the national anthem.
Mojawapo ikiwa ya wimbo wa kumbembelezea mtoto wa jamii ya Wapokomo.
Be mdundo be.
Be mdondo be, be mdondo be, Yuda kudhobeni gani, wendu kambige mjwa makondeni, mwezi uya wachwe.
Graham na wenzake walihitaji mwelekezo zaidi kabla ya kusonga mbele, baada ya kushindwa kuamua ni lahani gani wangetumia kwa wimbo wa taifa. Wakati mmoja waliamua kumtumbuiza Jomo Kenyatta, enzi hizo akiwa bado waziri mkuu, pamoja na baraza lake la mawaziri ili kupata mapendekezo zaidi. Hafla iliyosababisha mabadiliko ya aya za wimbo wa taifa. Mnamo tarehe 8 Septemba mwaka huo wa uhuru, ilikuwa siku ambayo lahani ya Wapokomo iliamuliwa itumike katika kuimba wimbo wa taifa kwa msaada wa mtoto wa shule.
Mzee Kenyatta asked the cabinet, what they thought, which of those tunes they wanted, and they were not sure. So he turned to the children and said, which of those tunes do you like? And all the children put up their hands and said, Yambele. And Mzee Kenyatta turned round and told the cabinet, you see, the children have chosen, and they are the Kenyans of tomorrow. So this is now the tune of the national anthem.
Kisha wimbo wa taifa ulirekodiwa kwa lugha ya Kiswahili na ya Kiingereza na taasisi ya mafunzo ya reli. Kuanzia siku hiyo hadi sasa, wimbo wa taifa huchezwa kwenye hafla za kitaifa, kwani ni dua ya kuliombea taifa la Kenya. Wakati wa mapambano ya michuano mbalimbali ya humu nchini na hata kimataifa, wananchi huimba wimbo huu wa taifa wakiwa na matumaini makuu ya kushinda michuano.
Domination ahead of the Ethiopians. She was fourth last year.
Na wanariadha wanaposhinda katika mashindano mbalimbali duniani, wimbo wa taifa pia hupigwa. Wimbo huu huimbwa katika taasisi mbalimbali za elimu na kwenye afisi za umma wakati wa kupandishwa na kushukishwa kwa bendera. Bila kusahau wakati nchi inashuhudia misukosuko na majanga, wananchi huungana na kuimba wimbo wa taifa.
Wimbo huu unatufundisha kwamba ndio mara nyingi unatuliza amani ndani ya nchi yetu ya Kenya. Wakati Kenya inapochefuka, kwa vile ule wimbo wako nao ama Kenya tuko nao, unaleta kule kubembeleza na kuleta watu pamoja.
Ama kweli, wimbo wa taifa ni moja ya ngao ya Wakenya ambayo wanajivunia sana, hasa wakati huu ambapo taifa linasherehekea miaka 50 ya kujitawala.
Ukawapige watu wa Makondeni, mwezi uya waning'aa.
Mzee Meza Galana Moroa na wakazi wa kijiji hiki cha Makere ya Gwano wanajivunia sana kuwa miongoni mwa mashujaa wa nchi hii licha ya kutotambulika, kwani hata baada ya kuchangia kutoa lahani ya wimbo wa taifa, wimbo ambao una heshima kubwa kote duniani, tuzo alizozipata mzee ni hizi pekee. Na umaskini ungali unamtawala Mzee Galana na kijiji kizima. Kijiji hiki cha Makere ya Gwano ni moja ya vijiji vinavyohifadhi historia ya nchi hii. Licha ya kuwa sauti ya wimbo wa taifa ulitokea hapa, pia kuna makaburi haya ya wamishonari ambayo yanadhihirisha safari ndefu ambayo kijiji hiki kimepitia tangu enzi za ukoloni hadi kufikia sasa nchi hii inaadhimisha miaka 50 ya kujitawala wenyewe. Halimagongo, NTV, katika jimbo la Tana River.